Mpendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Mungu wa Utatu, Mungu aliye hai. Majina yangu ninaitwa Eric Mtalemwa, ninakuletea neno la Mungu, chakula cha uzima. Neno la siku ya leo ambalo ninahitaji tutafakari kwa pamoja ni kutoka kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 ambapo anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Anachomaanisha mahali hapa, anakutambua wewe ni mwenye haki wake kwa sababu wewe ni Mkristo na Kristo anakaa ndani yako. Anatambua fika wewe ni mwenye haki wake. Amekwisha kukurejista katika kitabu cha walio hai, kitabu cha uzima. So anachohitaji ni kukukumbusha kwamba ni namna gani unatakiwa kuishi, ni namna gani tunatakiwa kuishi mimi na wewe katika kumtegemea Kristo. Anasema tuishi kwa imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kumbe tunaishi kwa taraja. Kuna mambo kadha wa kadha tumemwomba Mungu. Kuna mipango tumeiweka na kumwandikia Mungu kwamba tunakuomba utukumbuke. Kuna mambo umemkumbusha Mungu mara kwa mara, lakini anachokuhitaji wewe na si yake kwako kwamba uishi kwa imani. Maana yake uishi kwa kutarajia kwamba atatenda na kwa wakati wake, na anaendelea kukukumbusha usizimie moyo wala usirudi nyuma. Amini tu kwamba Mungu amesikia maombi yako. Mungu anasikia tunapoomba, anasikia. Na anaposikia si kwamba anaishia kusikia tu, ameandika majibu na ataanza kuyarelease, ataanza kuachilia majibu kwa wakati wake. Na njia za Mungu si njia za mwanadamu. Anaweza kujibu kupitia watu. Mungu anaweza kukuinulia mtu, na wakati mwingine ambaye hujawahi kufikiri kama anaweza kuwa msaada. Kuna watu wengine tunaweza tukawaona ni wa kawaida sana katika maisha yetu, lakini kumbe ndani yao Mungu ameweka hatima zetu, ameweka baraka zetu. Kwa wale ambao wanachimba madini, kuna maeneo yanaweza yakadharauliwa kwa sababu ni machafu, yana vichaka, yana miba. Lakini yale maeneo mara kwa mara unakuta yanapofyekwa vizuri na yakachimbwa, yanatoa mali, yanamwezesha mtu aliyetafuta madini kwa muda mrefu anapata neema ya kupokea kile alichokuwa akikitafuta. Na mara kwa mara vitu vilivyodharaulika havithaminiwi, lakini ndani yake Mungu ndipo alipoficha lulu za thamani. Ndipo Mungu alipoficha vitu tulivyovitafuta kwa siku nyingi. Kuna maeneo yanakuwa bypassed kwa watu ambao wako katika machimbo, wanayapita yale maeneo kwa sababu ni sehemu ambao wengi wakifika pale wanajisaidia haja ndogo, wengine wanamalizia haja zao kadha wa kadha mahali pale. Lakini akitokea mtu ambaye ana macho ya rohoni, ana jicho la Bwana, anapaona mahali pale kwamba mahali hapa ninaweza nikapokea kitu kilicho cha kwangu, anapafyeka, anapazungushia, huwa anaweka na tangazo, hapa paruhusiwi tena mtu kuchimba dawa ama kujisaidia kwa chochote kile. Kwa hiyo unakuta lile eneo analithamini, na baada ya kuwa amelithamini akafanya uwekezaji, linakuja kumpa faida. Faida zile zinazotokana na vitu tusivyovithamini inabaki kuwa ushuhuda, kwa sababu utawashuhudia watu kadha wa kadha kwamba angalia, mahali hapa palichukuliwa kama ni pa kawaida sana, mahali hapa hapa kuthaminiwa, lakini tazama pamenitolea matunda yaliyo mema. Kwa hiyo anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana ya imani sasa ni kujua kabisa kwamba Mungu anaweza akafanya jambo hata kupitia udhaifu wetu. Mungu anaweza akafanya jambo hata kupitia vitu tusivyovipa thamani kwa kuona kwa macho tu, kwa sababu akili ya Mungu na ufahamu wa Mungu ni juu ya fahamu zetu na fahamu zetu. Na ndio maana anasema njia zangu sio njia zenu na mawazo yangu sio mawazo yenu.
Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya, anachotakiwa kukifanya muamini ni kumwamini Bwana. Mkristo anatakiwa kumwamini Bwana, na kwa njia asizozijua yeye, Mungu anakuja na kutimiza alichokiahidi. Uaminifu wa Mungu ni kuangalia neno lake apate kulitimiza. Maana yake nini? Akisha ahidi kwamba nitakusaidia, ujue fika hautalala mauti, hautakufa. Sharti upokee baraka ambazo Mungu alikuahidi. Yawezekana mazingira yako pia yasionekane kama yanaweza kutoa chochote. Yanaonekana mazingira yako ni magumu kwa namna moja ama nyingine. Unaona kwamba sina uhakika kama Mungu alichoniambia anaweza kukitimiza. Kwa sababu ukiangalia factors, ukiangalia vitu vya kusababisha muujiza, unaona kama hakuna hata kimoja. Watu wanaokuzunguka ambao ulifikiri wanaweza kukushika mkono wakakuinua hapo ulipo, wamenyamaza kimya, hata simu hawapigi, hakuna message unaipokea kutoka kwao. Kwa hiyo unaweza ukafika sehemu fulani ukakata tamaa ukasema, hata kama Mungu anataka kunisaidia, mbona kama watu wote wamenikimbia? Ni nani atakayeinuka katika tatizo langu anishike mkono na kuninyanyua? Angalau huyo anitie moyo na niwe na subira, ama niwe na hakika ya kujua kwamba kuna siku Mungu atanifikisha katika ndoto zangu. Mwenyezi Mungu anao watu. Kuna watu ambao hujawahi kukutana nao ambao Mungu atakuinulia wewe. Kuna watu ambao hujawahi hata kuwaweka kwenye fikra zako, hata kwenye simu yako namba zao hazimo, lakini Mungu atawainua kutoka pande za mbali, kwa sababu anasema katika Isaya, nitakuinulia watu usiowafahamu, nitakuunganisha na watu wa mataifa, nawe utakuwa baraka. Anasema utakuwa baraka. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuinulia mataifa ili wakusaidie wewe, akufikishe katika ahadi aliyokuahidi. Na ndio maana alimwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa, kwamba nimekuweka leo uwe nabii wa mataifa. Na usije ukasema sijui kuongea, usije ukasema mimi bado ni mdogo, usilete udhuru na excuses zisizokoma. Mungu hawekewi mipaka. Hata kama mimi nina udhaifu ama wewe una udhaifu, usije ukauchukulia huo udhaifu na kufikiri kwamba unaweza kumzuia Mungu kukufikisha katika baraka alizokuahidi. Yeye alimwambia Musa, tazama mimi ndiye niliyefanya kinywa cha bubu. Kwa hiyo usiniambie kwamba mimi sijui kuongea vizuri, nina stammering, nina kigugumizi. Nina uwezo wa kutengeneza kinywa chako kikatamka ipasavyo. Nina uwezo wa kuleta uhai hata katika yale yanayoonekana kuwa yalishakufa tangu zamani. Ndio maana alimwambia Ezekiel kwamba nenda katika bonde la mahali ambapo imetupwa mifupa ya watu waliokufa ambao imekwisha kukauka. Ezekiel alipofika kwenye lile bonde aliona mifupa mikavu ambapo hakuna uhai kabisa. Lakini Mungu akamwambia Ezekiel, waweza kutoa unabii juu ya mifupa hii ipate kuishi? Ezekiel kwa tafsiri za haraka aliona hiki kitu kinawezekana namna gani? Lakini kilichomsaidia Ezekiel, akajua anayemwongelesha si mwanadamu, ni Mungu. Akatendea kazi ambacho Mungu amemwambia. Ndipo Ezekiel alipotabiri kuhusu mifupa mikavu ipate kuishi. Kilichotokea katika ile habari, tunaona kwamba ile mifupa ilianza kusimama, na baada ya kusimama ikapata misuli. Ilisimama kwa kuunganisha mfupa mmoja baada ya mwingine, misuli ikaanza kujengeka, na baada ya kujengeka ile misuli, nyama ikaja juu yake, watu wakasimama, jeshi kubwa, wakawa na uhai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kumbe Mungu ana mipaka katika kubariki. Mungu ana mipaka katika kuwalinda watu wake. Mungu azuiliwi na hali mbaya ya kimaisha inayoendelea katika ulimwengu. Watu wengi wanaweza kuwa wanaogopa.
Wanaogopa, siku hizi maisha ni magumu, hali ni ngumu sana, hela haipatikani, uchumi umedorora, watu wanalia njaa, watu wanalia shida huku na kule, hakuna panapoeleweka. Lakini angalia, Mwenyezi Mungu kama ni wakati wake wa kukubariki, hazuiliwi na majira mabaya, hazuiliwi na ulimwengu upoje, hazuiliwi na mafuta kupanda, hazuiliwi na bidhaa kupanda, hazuiliwi na pesa kushuka thamani, hazuiliwi na mazingira ya namna yoyote yale ambayo yanaweza kuwazuia wanadamu. Kwa hiyo nikutie moyo siku ya leo, ujue kabisa ikiwa Mungu amekuahidi kukutendea neno, kukutendea muujiza, sharti kumwamini tu. Anasema amini tu, na hiyo ndio taski aliyotupatia. Huo ndio wajibu anaonipatia mimi, ni muamini. Ndio wajibu anaokupatia wewe, umwamini. Na unajua katika kumwamini Mungu kuna baraka sana. Kuna baraka sana kwa sababu ukishamwamini tu kamwambia ninajua Bwana Yesu unaweza. Unamwambia hata kama hili jambo linaonekana gumu, lakini mimi ninajua unaweza. Ile appreciation, unavyomappreciate Mungu, unavyomuappreciate muumba wako, ukamwambia Mungu, mimi ninajua wewe unaweza, ninajua uwezo wako, wewe ni mkuu sana, hakuna linalokushinda. Anasema okay, kwa kuwa huyu mwanangu ameniamini ipasavyo, sasa ninahitaji nijidhihirishe kwake kwamba kweli anachokiamini yuko sahihi, hajakosea. Ndipo anaposimama anaanza kutenda kazi, anaanza kufanya yale mambo ambayo yako complicated, corrugated, anayatoa katika hali ya bondeni, anayaleta kilimani. Yale ambayo yameinama, moyo ulioinama, moyo uliokufa ganzi, moyo uliokata tamaa, moyo uliopondeka, anautia nguvu. Ndipo anapokamilisha kile alichokisema. Unajua Mungu akishaahidi ni mwaminifu sana, lazima akamilishe kile alichokisema, na inatokea anakamilisha. Mungu hajawahi kushindwa na neno lolote, na ni mwaminifu sana katika kulinda kile anachokisema kwenye habari ya maisha yetu. Kwa hiyo nakutia moyo katika Bwana, simama imara, usirudi nyuma. Bwana Yesu anakwenda kukamilisha kile alichokuahidi. Ni mwaminifu, hataacha wala hataahirisha muujiza wako. Ikiwa ni majira yako ya kupokea, utapokea kama alivyosema. Mungu alibariki neno lake tangu sasa na hata milele. Amina. Naitwa Eric Mtalemwa. Asante.